Naitwa Anita Emmanuel Marechela.
Umetuambia wewe ndio ulikuwa unamuuguza marehemu kwa kipindi gani na ilikuwaje?
Yaani alivyoruhusiwa kutoka Muhimbili hospitali, kwa hiyo nikawa nipo naye kwa kipindi hicho chote, kwa sababu kile kipindi alivyotoka Muhimbili hali yake ilikuwa ni mbaya zaidi. Kwa hiyo akawa anahitaji mtu, kwa hiyo akabidi anipigie simu, kwa hiyo na mimi nikaa niko naye pale nyumbani kwa muda kama mwezi mmoja na wiki mbili nimekaa naye. Na yani kupitia changamoto zote za ugonjwa na kila kitu, lakini nilikuwa napambana na ninajikaza. Kwa mpaka siku ya umauti unamkuta, mimi nilikuwa nimetoka nimeenda kwa dada yangu alikuwa amejifungua. Kwa hiyo nikaja kupigiwa na kabla ya kifo mimi Jumamosi nimeongea naye, alifariki Jumapili. Jumamosi mimi nikaa nimeongea naye kwamba kanipigia urudi nyumbani, nikamwambia sawa anko, narudi Jumapili. Kwa hiyo ndio ilikuwa simu yake ya mwisho mimi kuongea na anko.
Na unakumbuka hali yake ilikuwaje wakati unamuuguza wewe?
Kipindi alipotoka Muhimbili hali yake ilikuwa ni mbaya, ambayo hawezi hata kupandisha ngazi, ananishikilia na alikuwa hawezi kufanya chochote, nilikuwa ni mtu wa kutapika tu. Wa kutapika yani hivyo, yani kwa vitu vingi, kwa hiyo siwezi kuongea sana, lakini ilikuwa hali yake ni mbaya. Lakini by the time siku tunavyoendelea kukaa, tunaendelea hivyo na kuomba wenyewe wawili ndani, kakuta hali imerecover ikawa vizuri. By the time kwa akawa anatembea tu, anafanya shughuli zake za kwenda hapa na pale, anarudi hivyo hivyo. Na mpaka umauti unamkuta alikuwa hajalewa na alikuwa tu vizuri, alitoka, alienda Coffee and Cafe pale akakaa, akala tu vizuri na akarudi. Kwa alivyorudi saa 11 ndo alizidiwa na kumpigia houseboy wake wa nyumbani kwake.
Umesema muda wote ulikuwa naye wewe, pengine mpaka umauti unamkuta ulikuwa wapi ama ulikuwa naye?
Mimi sikuwa naye kwa sababu nilikuwa dadangu amejifungua kwa operation Alhamisi, kwa hiyo nikabidi niende hospitali. Kwa hiyo siku sipo pale. Kwa hiyo Jumamosi ndo akanipigia simu asubuhi kwamba naomba uje nyumbani, unarudi saa ngapi? Nikamwambia nitarudi kesho Jumapili.
Wakati unamuuguza, kitu gani ambacho yeye alikuwa anakizungumza hasa kwa Watanzania au kwako wewe ambacho unakumbuka?
Mimi alikuwa ananiambia tu anko, nitapona, nitakaa tu sawa. Nitakaa tu sawa. Yani alikuwa na imani tu kwamba atapona, atakaa sawa. Hajawahi kuzungumzia swala la kufa, na wala hata mimi mwenyewe siku hizi kama anko ataweza kufa. Yani mimi naweza nikasema kwamba anko amekufa kishujaa kwa sababu amekufa anatembea. Nilitegemea kile kipindi ambacho hali yake iko mbaya anatapika sana, nilijua kwamba ndio kile kipindi angefariki. Mwezi wa 4 nilitegemea labda ndio angefariki, lakini amekuja kufariki mwezi ambao kwamba ni anatembea ana nguvu. Kwa kweli imekuwa ni mshtuko mkubwa kwangu hata mimi mwenyewe, na kwa sababu na Jumamosi alinipigia simu afu Jumapili anakufa. Kwa hiyo yani imenichanganya na imeniumiza.